Piga lile zoezi letu la class. Shafungua Google Earth, nataka collect data instead of kutumia na nili GPS, tunatumia Google Earth kama tool mojawapo ya kucollect spatial data. Tunatafuta area of interest, maybe ni Sokoine University of Agriculture hapa kama inavyoonekana, na zoom to the extent. Hapa ni Utawala administration block. Kutokea hapa nitembea na hii road, tafika hapa barabara ya kwenda Falkland hapa maeneo ya horticulture, maeneo ya vet. Nasonga mpaka maeneo ya greenhouse hapa na establish kilimo, tunakuja mpaka hapa MLT8, MLT10, nasonga mpaka animal science. Mimi nataka target yangu engineering hapa, bioprocessing building, madarasa engineering na capture hapa eneo langu. So nakuja kwenye my place hapa na right click na add folder. Nikiadd folder naipa jina, maybe let's say engineering. Nikishaipa jina engineering nina okay. Folder yangu itakuwa hii hapa. Ikiwa active namna hii, ninakuja ninaanza kuadd zile feature zangu ninazozihitaji. Kuna hii hapa place mark kwa ajili ya kulocate point husika kama vile trees, electric poles, water points na zingine. Maybe kwangu mimi nichukulie kama kuna tree. Nikisha click hapa itani locate hapa the default, lakini mimi sitaki ni locate hapa, nataka nichukue point yangu hapa, mti uliopo katikati somewhere hapa. Huu mti labda naita Mwashoki, nauita Mwashoki, Mwashoki, Mwashoki tree. Baada ya hapo nimeshaupa jina, naweza nikasema okay, utakuwa under engineering folder hapa. Then nitakuja kuchagua tena point nyingine, maybe somewhere hapa, sema hapa hapa, tunasema ni nini? Tunasema any tree, maybe tree 1, naupa jina, lakini pia nitasema labda na point nyingine somewhere hapa, niseme ni maeneo ya farm, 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 farm ni huku hapa, niseme ni mango tree. Nakuja hapa naandika ze mango, mango tree, then nasema okay. Kona nina point zangu tatu tayari na mango tree hapa na tree 1 na mwashoki tree. Then nataka ni locate polygons. Polygons natumia hii inayofuata. Hii inayofuata inaitwa add polygon, na i-click. Na i-click. Nikisha ku-click nasema labda bioprocessing building, bioprocessing building, then nakuja kuicapture edge points zake, nachukua hapa Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, namna hiyo. Anyway, hapa ita hide baadhi ya features. So nakuja hapa kwenye style na click style, nachagua filled and outlined, na hakikisha outlined iko vizuri ili isifiche features. Nakuja kwenye kona hapa, naingia ndani kidogo hapa, nakuja mwisho hapa, kuja hapa, kuja hapa, nakuja hapa, nakuja hapa, hapa, hapa. Baada ya hapo eneo langu tayari, nasema okay, by process ni building imekaa. Nakuja tena na add polygon nyingine namna hiyo, labda niseme hapa kutakuwa engineering 1 2, nasema engineer 1 and engineer 2. Then nakuja kucapture namna hii, engineer 3 tayari. Baada ya hapo nakuja tena na add engineer, this is engineer 5, no, engineer 6, engineer 6 and Dr. Banda office, this one here, zoom, come, edge points, edge points. Now you have it, now you have it. Then you say okay, again you have another polygon for engineer 3, 4, 4 and engineer 5. Then edge point, edge point, edge point kama hivi. Baada ya hapo nitasema okay. Nikishamaliza hapo nakuja eneo la department, nachukua naandika engineering department, department, engineering department office. Then to capture hapo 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 hapo, pole pole mjomba, hapo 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 hapo, halafu hapo.
Nita save. Baada ya hapo nitakuja kuchukua ofisi zingine, offices, nitakuja kuchukua hapo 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 hapo, nasema okay. Then nitakuja kuchukua workshop, nitachukua workshop, engineering workshop, engineering workshop hapa hapa na hapa hapa. No, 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 this is not true. Engineering workshop nitachukua hapa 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 hapa, alafu nitasema tayari. Yeah. Baada hapo nitatengeneza njia, nitaadi paths, niseme tarmac road to engineering, tarmac road to engineering. Then add another path, nasema engineering entry path, another path bioprocessing path from hapa mpaka somewhere hapo, tunasema okay. Baada ya hapo takuwa nimemaliza zoezi langu kama hapa, na kisha nakuja kusave.
Kuja engineering yangu hapa na save as na save as engineering extension file KML na locate desktop. Takuwa nimemaliza zoezi langu tayari kwa kwenda kutumia kwenye GIS. Katika GIS nakuja nitafuta folder yangu kama hapa na drag namna hii, subiri response ina load for a while, na select add all, alafu na okay. Tayari nitakuwa nimemaliza kutengeneza ramani yangu kama hivi. Nikitaka ni classify hizi building zangu, double click hapa kama kawaida, nakuja maybe label with name, alafu fonti, vitu vya kawaida chanavo. Nakuja kuzungumzia habari ya style, iko single symbol na icategorize kwa kutumia name, nafanya ku classify, naondoa hii ambayo imekuwa kama continuation, na baki na hizi hapa, and then nitasema okay, ita change like this. Nakuja kwa case ya lines, nitakuja na zenye kuzi classify kwa majina pia, na categorize na delete continuation, lakini nita change hizo njia zangu, nitasema zote ziwe na rangi hiyo. Engineering offices. Okay, again nitakuja kuangalia engineering workshop entry, sewer entry, footpath, this one here, let me assign it with this marker, then okay. Nakuja kuangalia bado hii road, nikumbuke jina lake, nilisema engineering workshop, no, engineering Mango Tree Workshop office, engineering entry pass, processing engineering entry pass workshop department, engineering entry workshop, no. Anyway, mpaka hapa nitakuwa nimeshazitengeneza barabara zangu kwa majina yake na zilebo kwa majina, natumia rangi Tarmac road to engineering, and nimebakiwa na points na zenye na zilabel kwa majina kwa rangi nyekundu na apply, lakini pia nataka nizitofautishe kila moja kwa jinsi yake na classify no kwa majina hiyo na hiyo zinatoka. Tamaliza namna hiyo, na hapa nitakuwa nimefikia mwisho wa zoezi langu.